Dola inaitwa Daula tu Zenji Empire au Zenji Islam, Dola Tulislamia. Ile dola tulislamia Zenji ilikuwa ina mahusiano gani na ile Daula Uthmania au Ottoman Empire kwa wakati huo? Nilikuwa nataka kufahamu hapo.
Sawa sawa. Walikuwa na mahusiano makubwa sana. Ilikuwa kuna mbadilishano wa mashekhe kutoka kule kuja hapa, lakini pia baadaye kuliundwa kitu ni kama umoja wa Kiislamu katika dunia, Itihadi ya Ulama ya Alalamia kipindi hicho. Kwa hivyo ikawa wamo pia mashekhe kutoka maeneo yetu haya ya huku, wakawa wanakwenda kule Zanzibar, lakini pia mashehe kutoka maeneo mbali, hata maeneo ya bara pia walikuwa wanakwenda kule, na ikawa kuna mahusiano mazuri sana. Na ilikuwa mara moja wakati wa utawala wa Said Barghash, Said Barghash wakati ndo mtawala, mwisho wa karne ya 19 ile alipotawala 1870 kuja mbele kidogo, mara moja alitoa meli ya kuwapakia mahujaji kwenda kule, sadaka tu kwenda kule. Kwa hivyo wakafika kule, wakapokelewa na mhusika mkuu wa dola ya Ottoman ambaye alikuwa Maka pale na maeneo yote ya Mashariki ya Kati. Kwa hivyo wakapokewa na wakaribishwa vizuri na wakapata mpaka zawadi pia. Lakini pia kulikuwa kuna maulamaa wa eneo hili za Zenji Empire kipindi hicho wakikubalika sana. Kama nilivyosema, kuna baadhi ya watu walikuwa wanakiuka mashehe wa hapa kwenda kule kutaka fatwa za baadhi ya mambo, basi wanaambiwa siku mashehe fulani wapo huko, kwa nini mmekuja hapa? Ilikuwa kama hivyo. Kwa hivyo ilikuwa mahusiano yapo makubwa, mahusiano ya kidini moja kwa moja, lakini pia mahusiano ya kisiasa. Wakati huo ilikuwa mpaka nchi ya Misri ilikuwa Ottoman Empire alikuwa yupo anatawala, na kwa hivyo kama Zanzibar huku ilikuwa kama wako mpaka mmoja, kwa sababu Ottoman kafika mpaka mipaka ya Sudani huku, kama kwamba walikuwa mpaka mmoja na nchi za Afrika ya Mashariki. Walikuwa wanafanya kazi za pamoja na mashehe kutembeleana katika miezi ya Ramadhani, kutoa madarasa mbalimbali na mawaidha mbalimbali. Kwa hivyo ilikuwa mahusiano yapo makubwa sana, na historia inaonyesha kwamba, nifanya utafiti pia huo, inaonyesha kwamba kulikuwa na mahusiano mpaka ya mambo ya kutoa baadhi ya nafasi za hija tangu kipindi hicho, lakini pia wengine kwenda kusoma kule na wengine wa kule kuja kusoma hapa, kubadilishana wanafunzi na walimu na wataalamu vile vile. Nadhani hiyo ilikuwepo katika enzi zile pia.
Naam, kuna swali lingine, itambulishe kwa jina kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Omar Abdurrahman Hamis. Swali langu kwa shekhe, tunaambiwa Uislamu umeingia muda tuseme karne za mwanzo katika ukanda wa East Africa, na tukiangalia umesema 1832 ndio Mfalme Said Said kutoka Omani anakuja kuitawala Zanzibar, na Waomani madhehebu yao kwa asilimia 80 ni Waibadhi. Sasa swali langu linakuja, je, madhehebu ya Sunni ndio ameenea sana Afrika kuliko madhehebu ya Ibadhi? Tatizo ni nini?
Tatizo au labda unataka kuuliza kwamba asili yani kwa nini
Kwa nini madhehebu ya Shafi au tunasema madhehebu ya Sunni yameenea zaidi kuliko madhehebu ya Ibadhi, na wakati Ibadhi Omani ni maibadhi na waliingia toka mwaka 1832?
Sunni makubwa zaidi kuliko Sawa sawa.
Ukweli ilikuwa kuna wanasema at-tasamuh ad-dini, yani kusameheana, kila mmoja anachokiabudu, anachokiamini anakiabudu. Said Said, kuna mfano mmoja ambao alikuwa haupendi na ulimkera, wa mtu kutoka Uibadhi akaja Sunni, jamaa yeye wake yeye kuja katika Sunni, na walikuwa wachache, walikuwa sio wengi manake. Kuna mmoja alitoka akasema nitakufunga mpaka urudi huku huku, lakini ni mmoja tu huyo.
Lakini kulikuwa kuna tasamuhu dini, kusameheana katika dini, na sio tu katika dini za Kiislamu, lakini Said Said pia alikataza Waislamu wasichinje ng'ombe katika maeneo ambayo kuna mahekalu, maeneo wanayoishi Wahindu pale mjini Unguja pale, kwa sababu ng'ombe ni mungu wa Wahindu enzi hizo ilikuwa. Sasa ukichinja ng'ombe unachinja mungu wake mbele yake, atajisikia vipi? Wewe mungu wako anachinjwa, utakubali? Hukubali. Sasa akawaambia Waislamu, jamani, kibusara, msichinje ng'ombe katika maeneo, anaambia Waislamu katika maeneo ambayo wanaishi Wahindu. Hiyo ni tasamuh, kusameheana. Sio hayo tu, lakini walipokuja wamishionari wa mwanzo ambao walikuwa hawana wafuasi, akaja akaonana mmoja, akaonana na sultani mmoja, kama si Said Said basi itakuwa Said Majid. Said Majid akampa recommendation, barua tazkia, akampa yule mzungu ambaye anataka kwenda kutangaza dini yake wapi? Mombasa. Akamwambia governor au mkuu wa mkoa wa Mombasa, governor Wali, akamwandikia akamwambia kwamba anakuja mtu wa Mungu, anakuja kutangaza jina la Mungu, kwa hivyo mpe fursa ya kutangaza jina hilo. Basi yule ni Naswara, ni Mkristo, lakini kafanya hivyo. Sasa akitegemea wapi? Allahu aalam, lakini tasamuhu ilikuwepo. Lakini wakati wa Said Majid wamekuja wamishonari wengi pia kutaka, kwa sababu kule kulikuwa na utumwa. Sasa watumwa wengine walikuwa wameachiwa huru, wengine si Waislamu. Wakaja wakasema kwamba wanataka wale waliokuwa watumwa wawape mahala kwa mujibu wa dini yao inavyozungumza, kama walikuwa Wakristo au vipi. Kwa hivyo kuna vijana ambao walikuwa wameachiwa huru. Said Majid akamwambia anza na hawa. Kwa leo ni kama ngumu kidogo, eh? Lakini akamwambia anza na hawa. Tasamuh. Lakini pia kama utakwenda Zanzibar pale ukakaa ukapanda juu kidogo maeneo ya Hamamni, utakuta kwamba kanisa la Anglikana minara miwili na msikiti pale wa Sheikh Jibril hapa nao pia minara yake iko hapa na hapa. Na ikifika Jumapili wakiwa na mambo yao basi mnasameheana. Sameheana. Kwa hivyo ipo kama hivyo. Kwa hivyo walikuwa na hakukuwa kama leo kwamba jamii ina mtaharuki wa dini. Kwa kweli ilikuwa mtu kama ana imani zake na nini zake ambazo, na kulikuwa na dini mbalimbali zaidi ya hizo. Kulikuwa na dini za mambo ya Nairuz, kama ile habari ya Makakogo unafanya kama Kunduchi, ule ulianza kama kidini katika watu walikuja kutoka maeneo ya huko na wengine wengi ambao walikuwa wako pale. Kwa hivyo labda wengine wachambuzi wanasema pengine hata kama walikuwa Waislamu, labda pengine ilikuwa biashara ndio imeleta kipaumbele. Maana Zanzibar katika mwaka sensa ya mwaka 1910 kulikuwa na watu Zanzibar, anasema Unguja na Pemba kuna watu 200,000 na, lakini kuna Waingereza, kuna Wamarekani, kuna Wahindi, kuna ilikuwa ikitamba kwamba bandari yake ni bandari kubwa katika eneo zima hili. Kwa hivyo nadhani labda kwa hekima zao, sijui kama zimesibu vipi, alisi kwamba akitia jambo ambalo litaleta mkanganyiko kidogo wa kijamii, pengine biashara haitokwenda labda, lakini bado Waislamu walikuwa na nafasi kubwa, kwa sababu Waislamu wa Zanzibar hata alipokuja Mwingereza walianza kuingiza masomo ya dini ya Kiislamu katika maskuli, mashule mnaita nyie kuanzia mwaka 1905, kwa sababu mwanzo kulikuwa kuna skuli za kimishonari tu. Sasa baadhi ya wachache walikwenda kule wakabadilisha dini. Kwa hivyo Waislamu wa Zanzibar wakaandika barua, wakaenda kwa mfalme, wakaambia si kule hatupeleke watoto wetu. Wakapewa nafasi kwamba kwa jengwa skuli ambazo dini ya Kiislamu pia ikaingizwa tangu mwanzo, na dini ya Kiislamu na masomo mengine ya Kiarabu yakawa na vipindi vingi zaidi, na mpaka leo masomo hayo yanaendelea. Na katikati walipotaka kuyatoa, watu walikataa kuwapeleka watoto wao skuli, na kwa hivyo ikaendelea mpaka leo. Kwa hivyo mpaka leo inaendelea na masomo yanaendelea. Ilikuja kutoka tu baada ya mwaka 68, baada ya mapinduzi pale kwa miezi kidogo, si kwa miezi, nadhani kuanzia 64, lakini mwaka 72 Basi ikarudi na mpaka leo inaendelea, na alhamdulillah maisha yako kama hivyo. Kwa hivyo tasamuhu bado ipo na ni muhimu sana katika jamii. Kila mmoja aelewe kwamba mwenzake ana nafasi, lakini kila mmoja aelewe mwisho wake ni wapi. Maana sote ni jamii moja. Sasa kama itakuwa sisi tumesibu, tunaamini hivyo, basi nadhani si busara kuanza kuhukumu hapa, ni kama hukumu mie. Kama mie nimeswibu, basi Allah atanipa ninapostahiki. Na yeye kaswibu, na yeye Mungu wake atampa. Lakini tukaanza sisi kutia na makonde hapa, miaka hii tunaishi miaka 60 70, kama tunafika itakuwa tunagombana kila siku. Nadhani hiyo ndio jawabu langu hapo.
Naam, kuna swali lingine?